Mambo mengi katika dunia yana pande mbili. Kuna vile ilivyo na vile inavyotakiwa kuwa. The same pia kwenye uwekezaji. Kwenye uwekezaji kuna vile ambavyo mambo yako, lakini na vile ambavyo mambo yalipaswa kuwa. Sasa katika uwekezaji kuna kitu kinaitwa portfolio management, ndo kama hii ambayo nimejaribu kuiweka hapa. Kwa hiyo hii ni portfolio ya mtu. Nini maana ya portfolio? Portfolio ni nini? Portfolio ni upangilio wa uwekezaji wa mtu. Mtu anavyokuwa amepangilia uwekezaji wake ndo inaitwa portfolio, sawa eh? Kwa hiyo hapa kama unavyoona, hii ni mpangilio wa uwekezaji. Tufanye assumption ni kuna mtu uwekezaji wake ameupangilia katika namna hii. Kwa hiyo kwa nini amefikia kwenye upangiaji wa namna hii? Kuna vitu ambavyo anapaswa kuwa aliviangalia, anapaswa kuwa alivizingatia, ndo akaweza kutengeneza portfolio kama namna hii. Kwa hiyo portfolio ya huyu mtu ndani yake ina hisa, sawa eh? Ndani yake ina bonds, ndani yake ina cryptocurrency, ndani yake ina life insurance, ndani yake kuna real estate, lakini pia kuna vipande. Ndo imetengeneza portfolio nzima ya huyu mtu. Lakini portfolio haitakiwi tu kutengenezwa kwa maana ya kutengenezwa pasipo kuzingatia vitu fulani fulani. Lakini hali ilivyo sasa ni kwamba wengi wetu tunatengeneza portfolio bila kufata vigezo ama zile kanuni za kuweza kuandaa portfolio. Tunakwenda kuwekeza, kwanza hata hatujui kama tunatakiwa tuandae portfolio. Lakini pia hata tukiwekeza tunaangalia wenzetu wanafanyaje, mitandao inasemaje, vibe liko vipi la uwekezaji, sasa hivi watu wanaenda wapi, kama ni LBL watu wanaenda, kama ni hivi kwingine watu wanarudi. Kwa hiyo yani hatuna zile real concrete reasons ama strategies za kuweza kupanga portfolio. Na hizo strategies ni kwa mfano nini? Cha kwanza unabidi kwanza uangalie usalama katika uwekezaji wa hizi njia tofauti tofauti, kwa sababu hizi ni njia tofauti tofauti. Vipande sio sawa na hisa, wala sio sawa na bonds, sio sawa na crypto, sio sawa na life insurance, sio sawa na real estate, ziko tofauti. Kwa hiyo kwanza angalia usalama wa uwekezaji, lakini cha pili angalia wewe unaweza kuhimili vihatarishi vya uwekezaji kwa kiwango gani, tunasema risk. Unaweza kuhimili risk kwa kiasi gani, faida ambayo unatarajia kuipata sasa hivi katika current period, lakini unaweza kuiforecast katika future inayokuja, at least near future wanasema wazungu. Kwa lazima tuangalie faida, lakini lazima tuangalie uwiano wa faida na riski katika portfolio. Hisa ina faida kiasi gani na riski kiasi gani? Vipande ina faida kiasi gani na riski kiasi gani? Unaangalia kwa hizi investment zote, kuwe kuna uwiano mzuri kati ya faida ya hapa na hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, kati ya hatari ya hapa na hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo lazima tuangalie ule uwiano, lakini tuangalie hali ya kiuchumi ya nchi, ya kikanda na mwisho ya kidunia. Lakini lazima pia tuangalie inflation. Inflation inasemaje? Kiwango cha inflation kikoje? Lakini pia lazima tuangalie imani binafsi. Wewe mwenyewe kama mtu una imani gani ya uwekezaji? Hivyo vitu vyote ndio vinaenda kutengeneza hii portfolio. Vikiwa vimeshafikiriwa vinaenda kutupatia hii portfolio, lakini wengi wala hatuhangaiki na hivyo vitu. Sasa ndo maana PMS, Portfolio Management Service, inakuja kukusaidia kuweza kupangilia investment ndani ya portfolio yako. PMS inakuja kukusaidia kujua kwa nini kipande vimekaa hapa, kwa nini bondi ziko hapa, kwa nini nimeweka life insurance, kwa nini nimeweka hisa hapa, kwa nini hapa kuna real estate, kwa nini hapa kuna cryptocurrency. Kuna sababu, havijatokea tu vikajikuta hapa, havijatokea tu vikapotea njia vikajikuta hapa. PMS wanakaa wanaziweka hizi investment mathematically baada ya kuangalia vitu kadhaa. Na kwa nini twende kwenye huduma ya PMS? Kwa sababu tunakwenda kupata professional services. Hawa watu wanaodeal na PMS kwanza kabisa wamesomea.
Masuala ya investment analysis na mambo mengine ya financial engineering wamesomea. Lakini pili, wana experience, kila siku wapo na hivi vitu, wanacheza na hivi vitu. Kwa nini wakati mwingine huwa tunapeleka gari kwa fundi fulani ama gereji fulani ndo waende wakatutengenezee? Unakuta ule fundi ana experience ya magari, anakwambia mimi toka miaka 16 nipo garage na sasa hivi ana miaka 45, 40 na ngapi. Huyu mtu ana experience, hata kama sio Mjapani wala Mchina, lakini anayajua magari, kwa sababu nothing beats experience. Hawa watu wana experience ya soko, kila siku wako pale kuangalia soko. Lakini hawa watu wanaweza kufanya prediction ya faida ya leo, pengine faida ya mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, wakaweza kujua tutarajie nini ndani ya miaka 5 hii, ndani ya miaka 10 hii tutarajie nini. Ni kwa sababu wana data za kipindi kilichopita, data za leo, then they use them to predict the future. Hawa watu wana data hata miaka 10 nyuma, soko la hisa lilifanyaje kazi. Do you know data is power, eh? Wana hizo data kwa sababu wamekuwepo sokoni, wanazidocument, wanazianalyze, wanaziinterpret, ndo wanaweza kuja kujua kwamba what will happen in the future kwenye masuala ya uwekezaji. Sasa hawa watu ndo unakwenda kuwapatia fedha zako wakusaidie kuzimanage chini ya utaratibu ambao tunauita PMS. Utaratibu ambao tunauita PMS, maana ya Portfolio Management Services, okay? Ndo wanaenda kutusaidia katika hili swala. Kwa hiyo lazima tukubali kutokwenda tu na hisia zetu, kutokwenda tu na ufahamu wetu, kutokwenda tu na fununu, lakini tupate professional advice kupitia PMS program. Kwa hiyo kama unataka kuwa part ya mafunzo, naomba utucheki leo tukupatie utaratibu mzima utakavyoweza kushiriki mafunzo ya bure kabisa, ili muweze kuwasikia ambao wanakuwa wana hii program ya PMS, wawaelezee, na mwisho wa siku twende tukawatumia watu kuweza kutengeneza portfolio ambayo wenyewe wazungu wanasema tuangalie portfolio ambayo iko balanced. Sawa, eh? Portfolio ambayo iko balanced, iko profitable, portfolio ambayo iko profitable, au unaweza ukasema pia ambayo iko viable, yani inaenda kukupatia maximum return ya asset yako kwa maana ya fedha, kwa kukupatia mgawanyo mzuri ndani ya hizi investment vehicles, kupata portfolio ambayo inaenda kukupatia ushindi katika masoko ya fedha na mitaji. Kwa hiyo naomba utucheki leo ili uweze kupata full information ya PMS. Don't miss it. Njoo upate mafunzo ya bure kabisa, then mwisho wa siku wewe ndio utaamua kufanya maamuzi ya kutumia PMS kuweza kutengeneza portfolio ambayo itakupatia faida. Asante sana, ni mimi Mrs Finance, nitakuona darasani. Bye.